Sifa na mamlaka, pokea heshima Mungu. Wanao tuko mahali hapa ikiwa ni zamu ya nne. Bwana, tunakurudishia utukufu peke yako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu azidi kutufundisha, azidi kutuelekeza, na zaidi ya yote azidi kututengeneza vile ambavyo unataka wewe. Tuko chini ya miguu yako e Bwana, tunaliadhimisha jina lako na kutukuza peke yako. Tunaomba neema yako ituongoze na kutuelekeza katika siku hii ya leo, ili tuweze kuzaa matunda. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareth, tunaomba tukishukuru. Amina. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niwakaribisheni tena katika zamu hii ya nne, ikiwa ni siku ya nne ya semina yetu ya Pentekoste. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu tunapoelekea katika sherehe kubwa kabisa ya kanisa, sherehe ya Pentekoste. Basi Roho Mtakatifu atufinyange na kututengeneza. Siku ya jana tulikuwa tunajifunza kwa habari ya umoja, nguvu ya pamoja ndani ya Roho Mtakatifu, nguvu ya pamoja ndani ya Roho Mtakatifu. Tukaangalia faida za kukaa katika umoja na tukaona ombi kubwa kabisa ambalo Yesu aliliomba kwa Mungu kuombea wanafunzi, naombea watu hao wawe na umoja. Kumbe Mungu anataka tuwe na umoja, tusitengane, usipotee. Watu wapo wamepotea ndani ya kanisa, ndani ya jumuiya, ndani ya vyama vya kitume wamepotea, na ukiwauliza wakati mwingine hawana sababu maalum, ila wameamua tu kutoka na hawajui wenyewe kwa nini wametoka. Basi tukae kwenye maombi kuombea umoja, ili wale ambao wametawanyika basi warudi. Na ukiangalia kipindi Yesu anakamatwa pale bustanini, wanafunzi walitawanyika, kila mmoja alienda kivyake, na ndiyo kazi ya adui anapokuja kutawanya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nipate kibali kwa Roho Mtakatifu kuendelea na somo letu lingine siku hii ya nne, lakini tukumbuke ya kwamba tupo katika somo kuu ambalo ni upyaisho au uamsho binafsi. Uamsho binafsi, tuamshwe ndani mwetu. Kama tulikuwa tumelala, basi kipindi hiki Roho Mtakatifu atuamshe. Na tulikuwa na masomo kadha wa kadha, tukaangalia kwa habari ya roho ya uvuguvugu, kwamba tunaishi maisha ya vuguvugu, na moja ya njia kutoka kwenye vuguvugu tukaona jana, maisha ya pamoja yataondoa huu ubaridi nilionao ndani mwangu, yataondoa hali ya kunyamaza ninapokuwa katika umoja. Lakini leo tunaangalia njia nyingine inaweza kuondolea ile hali ya uvuguvugu, Ukristo wa mazoea, kusali kwa mazoea, kuomba kwa mazoea, kutoa sadaka kwa mazoea, kupokea sakramenti kwa mazoea, maisha ya ndoa kwa mazoea. Sasa kuondoka katika hiyo hali, njia ya kwanza ni kuishi katika umoja. Leo tunaangalia njia nyingine ni ya maombi. Sema maombi. Lakini katika maombi tutaingia kwa upana zaidi kuangalia kitu kinachoitwa mzigo wa maombi. Mzigo wa maombi. Sema mzigo wa maombi. Mzigo wa maombi. Hatuongelei maombi kwa hali ya kawaida, lakini tunaongelea maombi kama mzigo. Mtu anaingia kwenye maombi akiwa na mzigo. Sasa mzigo wa maombi ni kitu gani? Tumsifu Yesu Kristo. Napoongelea mzigo kwa hali ya kawaida, mzigo tunaweza tukasema ni kitu ambacho kinachosha, kitu kilichokibeba kizito, kitu kizito chokibeba kinakuwa ni mzigo, kinachokutaabisha. Wakati mwingine watu wanasema mtoto huyu ni mzigo, ndoa hii ni mzigo, mwanamke huyu ni mzigo, mtu huyu ni mzigo. Maana yake nini? Ana uzito, anataabisha. Lakini katika maombi, mzigo wa maombi inaweza kutafasiriwa kama hamu ya Mungu, hamu ya kiungu ndani ya mtu, hamu ya kiungu ndani ya mtu, kwamba Mungu anakutengenezea hamu kubwa, anakutengenezea shauku kubwa ambayo haiwezi kutulia ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo.
Kuna wakati nafika sehemu unakuwa na shauku kubwa, una kiu, una hamu, unatamani kitu fulani, yaani kiasi kwamba huwezi kujizuia. Mtu aliyezoea kuvuta sigara akikaa muda hajavuta sigara anasikia kama anataka kupasuka, yaani angalau apate hata sigara kidogo tu, yaani angalau kamoshi fulani ka sigara walau atulie, kwa sababu ndani mwake hapatulii, ndani mwake pamebana, anatamani angalau apate kitu fulani, na hiyo hali kuja kuondoka mpaka upate suluhisho. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka upate suluhisho. Kwa hiyo ni ile hamu kubwa ambayo Mungu anaingiza ndani mwako katika kufanya jambo fulani, katika kufanya jambo fulani. Unakuta mtu una hamu ya kumuona rafiki yako na umesikia yupo karibu, kwa hiyo unatamani sana kumuona. Kuna mtu mmoja akaniambia, nimeenda kwenye mkutano wa siasa, swala sio kusikiza siasa, lakini nataka nimuone mgombea. Huwa namuona kwenye TV na kwenye gazeti, nina kiu ya kumuona. Yaani akafika pale mkutano saa 8, amefika saa 4, ana kiu ya kumuona huyo ambaye ni mgombea. Swala sio siasa, swala anatamani kumuona huyo mtu. Kumbe alikuwa na kiu, alikuwa na mzigo mkubwa ndani mwake. Yaani yupo tayari ashinde njaa, yupo tayari apigwe na jua, yupo tayari anyeshewe na mvua, lakini ile kiu, ile shauku ndani mwake imetimia na haiwezi kutulia. Na wakati huo hawezi kufikiria jambo jingine lolote isipokuwa hicho kitu. Ukimpangia ratiba nyingine na kuona kama vile unamkera. Kwa sababu gani? Ana shauku kubwa ya kuweza kutimiza hiyo haja aliyonayo, nayo tunaita ni mzigo. Tumsifu Yesu Kristo. Na mzigo wa maombi wakati mwingine ni wito wa Mungu unaokutaka kulipia gharama fulani. Yote tutaangalia kwa undani katika kipindi hiki. Wito wa Mungu kutaka kulipia gharama fulani. Kumbe kumbuka, mzigo wa maombi katika masuala ya kiroho ni kitu ambacho Mungu anakiachilia mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ataka kufanya kitu fulani duniani, anatafuta mtu wa kumtumia. Sasa akiingiza hicho kitu ndani mwako Mungu mwenyewe, huwezi kutulia mpaka Mungu akitimize. Kama anataka maombi fulani afanyike kwa ajili ya jambo fulani, anatafuta mtu wa kuingiza hicho kitu ndani mwake. Na ukipokea kutoka kwa Mungu huwezi kutulia. Sasa watu wengine anaweza akapewa huo mzigo asijue kama ni mzigo akakomea kulia, ashindwe kuelewa. Sasa leo kama kutoka hiyo hali na kupata, leo utajifunza namna ya kufanya ili kuondoa hiyo hali ambayo huielewi ndani mwako. Kuna hali inaingia ndani mwako na huielewi, leo utaielewa na jinsi gani ya kuifanyia kazi. Naomba tuongozwe na kitabu cha Zakaria, Zakaria sura ya 12. Zakaria sura ya 12 tutaongoza siku ya leo. Fika mahali hapo Zakaria 12, tutasoma mstari mmoja kwanza, mstari wa 10. Zakaria 12 mstari wa 10. Aliyefika mahali hapo naomba atusomee.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi
nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi
na wenyeji wa Yerusalemu
na wenyeji wa Yerusalemu
roho ya neema na kuomba.
roho ya neema na kuomba. Sema roho ya kuomba. Roho ya kuomba. Kumbe Mungu mwenyewe anamimina ndani mwako hiyo roho. Sio kwamba umeipata kwa bahati mbaya, ni Mungu mwenyewe anaimimina ndani mwako, na anaimimina kwa kuwa ameangalia utayari ndani mwako wa kuachia hicho kitu. Anamimina roho ya kuomba, anamimina mzigo wa kuomba, na akimimina hiyo roho ndani mwako hauwezi kutulia. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi kutulia. Na kama umechaguliwa kubeba huu mzigo, maandiko yanasema usinyamaze, lazima ushughulikie mpaka utimilifu wake. Isaya 62, Isaya 62 mstari wa 6. Isaya 62 mstari wa 6. Isaya 62 mstari wa 6. Kama umefika mahali hapo,
Neno la Mungu linasema,
neno la Mungu linasema,
nimeweka walinzi juu ya kuta zako,
nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu.
ee Yerusalemu.
Nimeweka mzigo ndani ya hao watu.
Kuna kitu nimekiweka ndani mwao kwa hawa watu. Ehe, wafanye nini?
Hawatanyamaza mchana.
Hawatanyamaza mchana wala usiku, hawatanyamaza. Ukipokea hiki kitu ndani mwako huwezi kutulia. Ukipokea huu mzigo ndani mwako huwezi kunyamaza. Ni sawa na mtu ambaye amezoea umbea akapata kaumbea, hawezi kutulia mpaka umbea ameutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani lazima apambane, atafute hata kama mtu hahusiki, bora tu amwambie hiyo habari. Yaani nakaumbea fulani nimo kwenye gari, kila abiria simfahamu, lakini nataka nimsimulie mtu mambo ambayo hata hayafahamu, ili kusudi ule umbea nilionao ndani mwangu upate kutoka. Hata nyamaza iwe mchana wala usiku. Endelea mahali hapo.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana,
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, ehe, mpaka
msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya
wala msimwache akae kimya
mpaka atakapofanya imara Yerusalemu.
mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Kwamba mpaka atakapotimiza. Yaani kama una kitu ndani mwako kimekubana, hakikisha umeomba mpaka kimetoka. Kama ulikuwa unasikia kifua kimebana, kimejazwa kitu fulani, omba mpaka usikie wepesi. Maana ndani mwako kuna mzigo mzito ambao Mungu ameuweka ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mizigo hiyo ambayo unaopewa, unaweza ukapewa kwa ajili yako binafsi, kwa ajili yako binafsi. Yaani ni mzigo unaopewa kuomba kwa ajili yako. Kuna jambo unapaswa kuliombea kwa ajili yako binafsi, na hilo unaitafakari katika maisha yako. Unaanza kukumbuka nyuma na kukumbuka mapito yako. Tutaangalia baadhi ya watu kwenye maandiko matakatifu waliokuwa wakiomba kwa ajili yao. Kuna kitu kikubwa Mungu amekitengeneza ndani mwao, wafanye kwa ajili yao, na hawatulii. Yaani unasikia unatamani kuomba kwa ajili yako, lakini huwezi kunyamaza. Kumbe kuna mzigo ambao unawekwa kwa ajili yako binafsi, lakini upo mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sema kazi ya Mungu. Kuna mzigo unapewa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna vitu unaviona kwa kazi ya Mungu, unaona hauvielewi, unasikia kuhuzunika, unasikia kuumia, unasikia kama vile umekereka sana. Kumbe Mungu anakutaka wewe uombee hiyo nafasi, uombee hilo jambo. Na kama hauelewi, wale ambao huwa hatuelewi hilo jambo, unasikia kuna mzigo, unaona kwenye jumuiya mambo hayaendi, unabaki tu kwanza kuwasema viongozi, unabaki kwanza kulaumu jumuiya. Kumbe Mungu amekupa hiyo kiu ili kusudi uombe kwa ajili ya kazi ya Mungu katika jumuiya. Sasa mimi sielewi, nabaki kwanza kusema na umbea, naanza kufoka ovyo, mwisho wa siku naachana kusali jumuiya. Kwa sababu gani? Jumuiya haieleweki. Kumbe kuna kitu Mungu amekifunua ndani mwako, akupatia mzee akwambia kuna 1 2 3. Yamkini ulioliona watu hawajaliona, wewe ndio umeona peke yako. Unaweza kushangaa, maana mimi nimegundua peke yangu kwenye jumuiya. Mbona kwenye jumuiya watu wamekaa vile na wamenyeshewa mvua hawaeleweki? Mbona kwenye jumuiya watu ni wachache? Nasikia kukereka, nasikia kuumia. Wewe peke yako, kwani sio wengine? Mungu amekupa hiyo ajenda kwa ajili ya kazi ya Mungu, uiombee. Sasa kwa wewe uelewe kuombea, unaanza kulaumu viongozi, unalaumu jumuiya, unaacha na kusali jumuiya. Sababu gani? Jumuiya haieleweki. Mimi sielewi jumuiya. Kwa nini usali jumuiya? Mimi sielewi. Sio kwamba hauelewi. Mungu alikupa mzigo, ukakaa ndani mwako kwa kubana, ukashindwa kujua ni mzigo, ukaamua kutoka kwenye jumuiya. Tumsifu Yesu Kristo. Anakupa ajenda kwa habari ya kanisa. Unaangalia parokia inavyoenda, unasema hii parokia ni hapa imeharibika, tunakoelekea hapa hatufiki. Wanaoongoza wenyewe hawajaliona hilo. Mungu amekuonesha ili kusudi ufanyeje? Uliombee. Kuna mzigo unapewa. Yaani ukiangalia kanisa linavyokwenda, uongozi unavyokwenda, ukiangalia ujenzi unavyokwenda, ukiangalia unavyokwenda, nasema ni hapa mimi sielewi kabisa, yani hao wamenikera, hili kanisa limenikera na kanisani siendi. Sio kwamba umekereka, hapana. Palikuwa na mzigo mzito Mungu amekupatia, ilifaa ukae chemba, utafute sehemu faragha, ukae uombe na Mungu mpaka usikie amani, mpaka usikie ule uharibifu uliopo katika kanisa umekaa sawa. Sababu gani? Kuna mzigo Mungu amekupatia. Kwa kuwa haujui kama ni mzigo, unabaki kulaumu kanisa, kuchafua kanisa, kuchafua viongozi. Ni kwa sababu gani? Hukuelewa kama umepewa mzigo wa kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu vingine huviona kwenye familia. Yaani baba na mama kwenye familia, baba au mama mmoja wapo ameonyeshwa jambo katika familia kwamba hapa kuna vitu na vitu vifanye 1 2 3 katika maombi.
Sasa anaona kitu kama vile hakiendi vizuri, kitu kama kiko vibaya, na mwenzake hata hajali kabisa la ushirikiano. Kwa kuwa amepewa hiyo ajenda ya Mwenyezi Mungu ili aiombee, haelewi kama ni ajenda ya Mungu, anajua kwamba huyu mwenzake ndiye mbaya, huyu mwenzake ndiye haeleweki. Kumbe Mungu amekufunulia kutokuelewa kwa mwenzako ili umuombe. Sasa wewe hujui habari ya kuomba, hujui habari ya kushughulikia hiyo kitu, unabaki kuhuzunika, unabaki kulaumu, unabaki kubadilisha familia. Kwa mwanamke kisha leo ni familia ya sita, ni mwanaume ana mke, huyu ni wa nane. Yaani haelewi. Kumbe Mungu anamleta mwanamke ambaye ni mbovu kwa huyu mwanaume, mwanaume ni wa kiroho, ili amuombe. Haelewi, anajua kwamba mwanamke ni ovyo, anaachana naye. Mwanamke unapewa mwanaume ambaye haeleweki. Mungu ameona kuna kijana fulani haeleweki, nimpeleke kwa mtu fulani wa kiroho ili amsaidie kwenye maombi. Wewe unajua Mungu ameleta huyu ni mzigo, ili ni bomu, halieleweki, achana nalo. Ni kwamba Mungu anataka upige magoti umuombee abadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ni mzigo kwa ajili ya kanisa, lakini pia kuna mzigo kwa ajili ya watu, jamii au taifa. Unaweza kupewa mpaka mzigo wa taifa, ukaiangalia nchi ukaona haiendi vizuri kabisa, unaanza kulaumu viongozi, unaanza kulaumu sijui nani amekuwa hivi. Ni kwa sababu umeuona huo uovu. Yeye yawezekana hajaoneshwa, umeoneshwa wewe ili ushughulikie kwa habari ya taifa, kwa habari ya jamii, kwa habari ya mtu fulani, kwa habari ya kikundi, kwa habari ya kitu fulani. Umepewa hiyo ajenda, kuja kuona umeitambua na imekukera ikakuumiza. Tafsiri yake ni kwamba unatakiwa upige magoti umuombe Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, wapendwa wa Bwana. Hebu sema mzigo wa maombi. Mzigo wa maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mzigo wa maombi unaweza ukapewa ushughulikie kwa aina tofauti tofauti. Ushughulikie kwa aina tofauti tofauti. Si kila mzigo unaopewa ni kuomba peke yake, hapana. Inawezekana kwa ni mzigo wa kushauri au kufanya vitu vingi kama tunavyoangalia mahali hapa. Mzigo aina ya kwanza nimeweka katika mzigo wa maombi ya kushukuru. Aina ya kwanza nimeandika mzigo wa maombi ya kushukuru. Mzigo wa maombi ya kushukuru. The burden of thanksgiving. The burden of thanksgiving. Mzigo wa maombi ya kushukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Huu ni mzigo ambao Mungu anaweza akauachilia ndani mwako. Na mara nyingi huwa tunaachiliwa hii mizigo hatujui. Yaani Mungu anataka tu ushukuru, na umetendewa jambo kiasi kwamba yaani huwezi kulielezea jinsi lilivyo. Na Mungu anakuambia tusema I say, yaani namshukuru tu Mwenyezi Mungu, yaani sielewi, yaani tu Mungu asante. Yaani sielewi, sijui niseme, yaani sielewi. Ni kweli hauelewi sababu gani umepewa kushukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Usikome kusema sielewi. Yaani hivi ulipata pataje hiyo neema ya kupata hiyo kazi? Yaani kwa mimi sielewi, mimi sielewi, niache kwanza, nina furaha zangu. Hebu niache, msinibughudhi, nina furaha zangu. Swala sio kupata furaha. Mungu amekupatia mzigo mkubwa kuweza kumshukuru Mungu. Ya kubidi upige magoti mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante. Yawezekana ni kwa ajili yako au kwa ajili ya mtu fulani. Ukaangalia ujenzi wa kanisa unavyokwenda, ukasema yani hapo ujenzi, mtu anakuambia I see ujenzi unaenda vizuri. Yaani hili kanisa kwa kweli ni maana yake ni piga magoti ambie Mungu asante kwa ajili ya ujenzi. Tumsifu Yesu Kristo. Usikome tu kusema I see panaenda vizuri sijui, piga magoti kwa Bwana mwambie Mungu asante. Tumsifu Yesu Kristo. Unapewa kitu ndani mwako cha kushukuru. Hebu tuangalie mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Mtu mmoja anaitwa Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi aliona jinsi ambavyo Mungu analibariki taifa na watu wake. Akaonyeshwa jinsi ambavyo Mungu anaachilia baraka, kwamba kuna baraka nyingi zinashuka, wengine hawajaonyeshwa. Daudi katika maono akaonyeshwa jinsi Mungu anavyoenda kubariki taifa. Yaani akasikia furaha, akasikia amani. Alichokifanya, akaenda mbele za Bwana, akaachilia neno la shukrani zito sana. Umefika mahali pale Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29, anzia mstari wa 10. Nisomee mstari wa 10 hadi 14.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Daudi
Neno la Mungu linasema, Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana
mbele ya makutano wote.
mbele ya makutano wote.
Naye Daudi akasema,
Naye Daudi akasema,
uhimidiwe e Bwana,
uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli,
Endelea.
Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele.
Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Alipiga magoti Daudi akimuhimidi Bwana. Alikoswa neno la kusema, alikoswa namna ya kuelezea jinsi ambavyo taifa linaenda kuchukua baraka, ambavyo Mungu amebariki taifa hilo. Akaamua apige magoti, akasema Mungu tunakushukuru, Mungu uhimidiwe, asante Mungu. Alikuwa anashukuru kwa mzigo wa ajabu ndani mwake, maana kuna kitu Mungu alikiweka kwa ajili ya shukrani. Taifa zima walikaa kimya na baada kushangaa shangaa zile baraka, lakini Mungu akamsemesha Daudi, piga magoti useme asante mbele za Bwana. Palikuwa na mzigo mzito sana kushukuru kwa Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Alisema asante Mungu, uhimidiwe, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uhimidiwe Mungu, maana uliyoyafanya ni mambo ya ajabu, ninakuhimidi yeye Mungu. Yaani alikoswa namna ya kwanza kuelezea, lakini ndani mwake palijaa shukrani. Kuna wakati unapewa namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hauwezi. Yaani unasikia kuna msukumo wa kumwambia Mungu asante. Kuna mtu nilikuwa natoa mfano sehemu fulani, nikamwambia kwa mfano, ukiwa mgonjwa sana, unaumwa, ile hali ya kutojitambua kabisa na hauna msaada, katika hali ya kujitambua akatokea mtu akakusaidia kunusuru maisha yako. Unapopona unamtafuta huyo mtu aliyekusaidia. Laiti ukimpata, nafikiri ingekuwa ni kwa mganga unapeleka mpaka na mbuzi ya kumshukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa kuwa ni kwa Mungu huwezi kupeleka. Hilo nalijua kwa Wakristo wengi. Unasema tu nitatoa sadaka ya shukrani shilingi 2000 au shilingi 500 kwenye bahasha kubwa, bahasha shilingi 100, sadaka shilingi 500 ya kumshukuru. Kwa mganga ni mbuzi na ng'ombe, sawa. Lakini unapewa mzigo wa kusema asante. Yaani unamshukuru, ase nakushukuru kushukuru vipi? Yaani asante, umenisaidia, yaani sijui nikushukuru vipi? Yaani natamani kushukuru. Kuna mzigo mkubwa ndani mwako wa kusema asante. Ukisikia huo mzigo usinyamaze, endelea kumshukuru Mungu. Yaani endelea kubujika asante, asante, maana kuna kitu Mungu amekiweka ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kwa akili zako, ni kitu ambacho Mungu amekiingiza ndani mwako. Kuna mtu mwingine anaitwa Danieli. Danieli, kitabu cha Danieli sura ya pili, fika mahali pale. Kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa 19. Danieli anapewa ndoto, anatafsiri ndoto ya mfalme Nebukadneza. Alipoitafsiri na majibu yakaja vizuri, na yani akasikia ndani mwake kwamba hiki kitu sio kwa akili zangu, ni Mungu aliyetenda ndani mwangu. Kutafsiri ndoto mimi sikuwa na huo uwezo. Ilibidi afike mbele za Bwana kumwambia Mungu asante na kuhimidi e Bwana na kutukuza. Alipiga magoti Danieli akatoa shukrani nyingi sana kwa Bwana, akatoa sifa nyingi kwa Bwana. Kwa sababu gani? Amemtendea jambo ambalo ni la kipekee. Sasa ukimwangalia, soma nifike mahali kwa kusoma kwanza, kama umefika mahali pale haraka, kama umefika Danieli 2:19,
Neno la Bwana Ndipo Danieli alipofunuliwa siri
neno la Bwana linasema, ndipo Danieli alipofunuliwa siri
hiyo katika njozi ya usiku.
katika njozi ya usiku.
Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni,
Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Endelea mpaka 23.
akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
Akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
kwa kuwa hekima hii na huu uweza niliyoupata huu sio kwa akili zangu, sio kwa uweza wangu. Kufunuliwa hii ndoto, kutafsiri hii ndoto haikuwa kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu. Mungu na kushukuru, Mungu na kutukuza. Kuna watu tunafanya vitu vya ajabu, tunashangaa na watu wanashangaa, lakini hatujui ni kwamba ni uwezo wa Mungu. Tunakomea kupokea sifa wenyewe baada ya kumwambia Mungu utukuzwe Mungu, sababu si kwa uwezo wangu, si kwa akili zangu. Umepata familia nzuri sio kwa akili zako, ukapata afya nzuri sio kwa akili zako. Yabidi kwenda kwa Bwana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umuombe Roho Mtakatifu akupe mzigo wa kushukuru kwa kila jambo ambalo Mungu anakutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani usitendewe jambo akomea pale pale tu, hata kama ni dogo. Tutamwongelea baadaye. Kuna mtu anaitwa Yona.
Yona alishukuru Mungu akiwa katika hali ngumu sana, lakini alivyoona pale akaona utukufu wa Mungu unaonekana katikati ya hatari. Hajatoka ndani ya hatari Yona, lakini katikati ya hatari akaanza kumshukuru Mungu, akamuhimidi Mungu, akamtukuza Mungu. Yupo katikati ya hatari, na kushukuru kwake kulimfanya Yona awe salama. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kushukuru si mpaka tu kwamba nimetendewa zuri, hata katikati ya hatari nisikie mzigo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu tusomee Yona sura ya pili. Yona sura ya pili, nisomee tu mstari wa 9, lakini andika mstari wa kwanza hadi wa 9. Ila kwa sasa nisomee tu mstari wa 9 kwa sasa. Utaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9, ila kwa wakati huu nisomee mstari wa 9. Nisomee mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani.
Neno la Mungu linasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Atatoa sadaka ya shukrani, anaongea akiwa wapi? Akiwa ndani ya tumbo la samaki, akiwa ndani ya giza la tumbo la samaki mule, anasema Mungu, najua utanitoa mahali hapa nikiwa salama, najua mkono wako utaniokoa, na kutolea sadaka ya shukrani. Yaani anaambatanisha sadaka ya shukrani ili hali bado hajatoka. Kwa sababu gani? Kuna mzigo wa kushukuru umeingia ndani mwake katikati ya hatari. Tumsifu Yesu Kristo. Katikati ya magonjwa unasikia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mtu mmoja aliniambia mwanamke ana uadui, kuna vita kati yake na mume wake nyumbani. Sasa aliingia kwenye mfungo wa siku 21, anaombea amani ya familia. Akaomba akaomba, siku ya 20 ndipo mume wake akampiga vibaya. Katikati ya kumpiga pale akaanza kushukuru. Yaani badala ya kulia kwa anapigwa marungu huko anamwambia Mungu na kushukuru na kutukuza, maana jua vita inaenda kuishinda. Huku rungu ingine inaingia mgongoni. Anasema Mungu na kushukuru na kutukuza. Katikati ya vita akasema asante. Baada ya mfungo wa siku 21 amani ikarejea. Lakini siku ya 20 alipigwa. Tumsifu Yesu Kristo. Laiti ingekuwa ni mtu mwingine, nimefunga siku 21, siku ya 20 mambo yamebadilika, nasema na novena yangu na mfungo naishia hapa hapa, siendelee tena. Hiyo siku nyingine ya chanayo. Lakini akashukuru. Yona tunamuona yumo ndani ya tumbo la samaki. Hana uhakika wa kutoka, lakini akauona mkono wa Mungu, akaamini ya kwamba Mungu atamtoa. Na ameingia mule katika, ikiwa ni kama adhabu, ana dhambi fulani ya kukimbia, lakini katikati ya hiyo adhabu anaona mkono wa Mungu bado upo. Anamwambia Mungu nakushukuru, nitakutolea sadaka ya shukrani. Anatoa na sadaka ya shukrani katikati ya vita. Maana yake nini? Kuna mzigo wa shukrani ndani mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu sema mzigo wa shukrani. Mzigo wa shukrani. Aina nyingine ni mzigo wa maombi ya toba. Mzigo wa maombi ya toba na maombolezo. Andika hiyo pia. Mzigo wa maombi ya toba na maombolezo. Maombolezo. Maombolezo, toba na maombolezo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mzigo wa toba unaweza ukaja kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, au kwa ajili ya watu au taifa. Kama nilivyokuambia vile vipengele mwanzo, unaweza ukapewa mzigo kwa ajili yako binafsi, ukapewa mzigo kwa ajili ya watu, au kwa ajili ya kazi ya Mungu, au kwa ajili ya taifa. Sasa hii inakuijia pale unapooneshwa ubaya fulani, unapooneshwa dhambi fulani, unapooneshwa magumu fulani, uharibifu fulani, ukautambua. Mungu anakutaka uingie katika toba ya kweli. Mungu anakutaka uingie kwenye toba. Tena ikiwezekana kabisa hata kulia mbele za Bwana, ukapiga magoti na kuomboleza mbele za Bwana baada ya kuangalia uharibifu fulani, baada ya kuona hatari fulani, baada ya kupata machungu fulani, unasikia kuna mzigo mkubwa ndani mwako wa kuomboleza. Tumsifu Yesu Kristo. Jana nilikwambia kabla sijajua vizuri habari ya maombi, nilikuwa nikiona watu wanalia najua ni madeko. Sasa ndipo Mungu akanifundisha kitu kwa habari ya toba, yaani maombolezo. Kuna mahali Mungu anataka tuomboleze. Naposema kuomboleza ni kulia mbele za Bwana, sio kwamba nina madeko kama najifanyisha. Kuna mzigo ndani mwangu, nasikia uchungu ndani mwangu.
Nasikia kuumia ndani mwangu. Sasa shida sasa hivi, kanisa la sasa hivi, nilikwambia kwenye semina hii nitakwambia tofauti kati ya kanisa la zamani na kanisa la sasa hivi ndani ya Roho Mtakatifu. Kanisa la sasa hivi ukipata hali hiyo ya uharibifu, unaanza kusengenya, unaanza kusema vibaya na kuchafua mahali pale. Kumbe Mungu anakupatia hiyo hali ili uingie kwenye toba. Ili uingie kwenye toba. Mtu akiona ni mdhambi sana siku hizi anaamua kuacha na kusali. Yaani sijisikia hata kwenda kusali sababu mimi najifahamu ndani mwangu mimi ni mdhambi. Yaani atasikia amani ya kwenda kanisani. Yaani akisikia habari ya kanisa anasikia kifua kinabana. Anasikia uzito. Nini maana yake? Mungu anampa kitu kinachoitwa toba ya ndani. Apige magoti aombe mpaka asikie wepesi wa kulipenda kanisa. Apige magoti aliye mbele za Bwana mpaka asikie amani ndani mwake. Unaona vitu haviendi, maana yake nini? Piga magoti mbele za Bwana na kuomba toba. Ukitambua mimi ni mdhambi, mimi ni mkosefu, piga magoti chini, ikiwezekana garagara garagara, lia mbele za Bwana ukiomba toba. Maana kuna kitu ndani mwako Mungu anakiweka ili ukifanye aokoe na akuvushe kutoka sehemu hiyo. Sio kwamba akuache uendelee kuangamia, lakini anataka akuvushe. Tumsifu Yesu Kristo. Anakuingizia ndani mwako mzigo mkubwa wa toba. Hebu tumwangalie pia Daudi katika ile Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 ukisoma ni toba kali sana ambayo Daudi anaingia ndani yake. Na hii ilikuwa ni toba kwa ajili yake binafsi, kwa sababu alipoambiwa habari ya dhambi ya uzinzi na mauaji aliyoyafanya, ndani mwake alisikia kuumia, ndani mwake alisikia kuugua, ndani mwake alisikia kulia. Akatafuta chemba sehemu, akapiga magoti, akasema, unirehemu e Bwana, kwa kuwa nimetenda dhambi, unisamehe. Hakukomea hapo, akajiona ile, akajiskani ndani mwake, akaangalia uovu, akajiona yeye ni mwovu tangu kuzaliwa kwake, akiwa tumboni mwa mama yake ni mdhambi. Hakukomea pale, akasema hata mimba yangu imechukuliwa hatiani. Akarudi nyuma, akaangalia historia ya maisha yake, akaingia kwenye toba kali sana. Kwa sababu gani? Ameuona uovu, ameiona dhambi, ameona uharibifu, akaingia kwenye toba. Amejiona ni mdhambi. Sisi tukijiona ni wa dhambi tuacha kusali, hatuingii kwenye toba. Unasikia ndani mwako kumwambia Mungu naomba unisamee, lakini sijui namna ya kusema naomba unisamee. Naamua kukimbia jumuiya, naamua kukimbia fellowship, naamua kukimbia kanisa. Kwa sababu gani? Nimejua ni mdhambi. Umefika kwenye kundi ukaonyesha kundi lina udhambi ndani mwake, kanisa lina udhambi ndani mwake, jumuiya kuna dhambi ndani mwake, kuna uovu umeingia. Unasema hili kanisa limeharibika, hili kanisa sio la kusali kabisa, wote ni wadhambi. Jumuiya mimi sasa kwa sababu gani? Ni wachawi wote. Kwa mtu mmoja aliacha kuimba kwaya akasema eti kwaya wote ni wachawi na ni wazinzi. Alikuwa na kwaya mzuri kabisa. Baada ya kuona wanakwaya wote ni wachawi, ni wazinzi wote, akaamua kuacha na kwaya. Alikuwa ni mwalimu wa kwaya, mpiga kinanda mzuri sana, msovunota mzuri sana. Akisha kanasa mtu anasovu haraka haraka kabisa, lakini aliachana kuimba kabisa. Sio popote pale, akasema kwaya nimeonyeshwa, kwaya ni wazinzi, kwaya ni wachawi, hakuna hata mmoja ambaye ni mwaminifu. Siimbi kwaya. Tumsifu Yesu Kristo. Alionyeshwa hicho kitu ili apige magoti kwa mzigo, aingie kwenye toba. Aingie kwenye toba. Wanandoa wanaanza kurofishana ndani mwao, unaonyesha mwenzako ni mzinzi na roho ya uzinzi ndani mwake. Ndio Mungu amekuonyesha hicho kitu kusudi ufanye, niingie kwenye toba ndani. Yaani kwambia, yani mimi huyu yani nimefura, yani kwa niko mbogo, nimefura, yani kifua kimejaa, hata kuongea hawezi. Yani huyu mwanaume amenishinda mimi. Yani anatamani hata kama kujipasua fulani hivi. Ni kwamba ni mzigo mkubwa wa toba mo ndani mwake, yeye akaubadilisha ukawa ni mzigo wa bifu na mume wake. Anataka apigane badala ya kumwombea. Kuna yani unasikia umejazwa ndani mwako, umekorofishwa, umefura. Yaani mimi niache, mimi nitamuua mimi. Sio kumuua, msaidie. Sababu gani kinajaa ndani mwako? Ni mzigo mkubwa wa kumwombea toba huyu mtu. Peke yake hawezi. Piga magoti. Daudi alivyoambiwa hiyo hali akasema, aisee, hapa naingia kwenye maombi ya toba. Hakusema kama ni hivi naacha na huduma.
Wahudumu wengine akijiona ameingia kwenye dhambi anaamua kuacha na huduma. Tumsifu Yesu Kristo. Badala apige magoti. Ni kiongozi wa jumuiya, kwa kuwa tu amegundulika aliiba pesa ya jumuiya, mchango wa jumuiya alichumua kidogo akamsema, na ni kweli alifanya, sio kwamba amemsingizia, ni kweli. Sasa baada ya kuona amegundulika, anaamua kukasirika, sasa mimi najiuzuru, naenda kwa paroko nikajiuzuru na ujumuiya. Kiongozi wa jumuiya, uongozi hutaki tena, paroko mimi uongozi hutaki. Hao watu wanaendelea kusema vibaya. Ni kweli umefanya, ingia mbele za Bwana, omba toba kama Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Unapewa mzigo mkali ndani mwako, unakosa amani, badala yake unakimbia kanisa, unahama dini. Roho Mtakatifu anataka kurejeshe, ingia kwenye toba kwa namna hiyo hiyo. Mungu akamwambia Daudi, najua wewe umefanya dhambi ndio, na umeshatambua dhambi zako, hauondoki mahali hapa, badala yake piga magoti, omba msamaha. Petro alitambua kwamba amefanya dhambi, akaenda akapiga magoti akaomba msamaha. Yuda alitambua amefanya dhambi, akasema aisee, hapa hata kwenye ile kundi sistahili, akaenda kujiua. Tofauti kati ya Yuda na Petro, wote walikosa kwa Yesu, wote watenda dhambi mbele ya Yesu, wote walimkosea Yesu, ila huyu mmoja alitambua kumbe kuna nafasi ya kuomba toba, kuna nafasi ya kupiga magoti. Petro alienda, maandiko anasema akaenda akalia, akalia machozi, akaomba msamaha na Mungu alimsamehe. Ila Yuda akaamua kuondoka kwenda kujiua. Sasa watu tunakimbia kanisa ni kwenda kujiua kama Yuda. Hatukai kama Daudi tukapiga magoti tukaomba utusamehe. Hiyo ni kwa ajili yetu. Ila kuna mtu mmoja anaitwa Nehemia. Nehemia yeye alisikia habari kwa habari ya taifa yake, kwa habari ya familia yake, kwa habari ya nyumba yake, ya kwamba kuna uharibifu, kuna mauaji na kuna kupotea. Nehemia akaenda akapiga magoti. Maandiko anasema aliomboleza siku kadha wa kadha akilia mbele za Bwana, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya nyumba ya baba yake na kwa ajili ya taifa lake na kwa ajili ya ukoo wake. Akapiga magoti. Hakukimbia ukoo, hakubadilisha nchi, lakini aliambiwa huo ni mzigo umepewa, pambana nao. Kwa uchungu kabisa akapiga magoti mbele za Bwana, akalia, akaomba, na hakukomea pale, akaingia mpaka kwenye mfungo. Tumsifu Yesu Kristo. Akaingia mpaka kwenye mfungo, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya taifa lake. Sasa sisi ndugu yangu akinikosea naamua kuvunja na undugu, huyu sio ndugu yangu tena. Ndugu yangu mimi hatuelewani, ndugu gani huyu? Simsalimia tusalimiane. Sawa, amefanya dhambi, amekosea, ndio umeyajua hayo ili uingie mbele za Bwana umuombee msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Na unapoenda kwenye msamaha kwamba upatanisho, Mungu anawapatanisha, anawarudisha tena katika ule upendo wa kwanza. Sisi tunaamua kutengeneza bifu, tunaamua kukimbia, tunaamua kuanza kuwasema wenzetu vibaya. Ndio amefanya kosa, ndio, lakini kinachotakiwa ni kuomba rehema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuitambue ya kwamba kuna mzigo unaopewa, kuna mzigo wa maombolezo. Mzigo wa maombolezo, unasikia uchungu ndani mwako, yaani huwezi kufanya lolote, unabaki tu kulia. Nehemia maandiko anasema alilia mbele za Bwana, sio kulia kwa madeko, kulia machozi, sio kwa ajili yake. Kuna dhambi imeingia ndani mwake, akasema uharibifu wa namna hii hapana. Akalia mbele za Bwana. Kuna Daudi pia kuna mahali alilia. Samueli wa kwanza sura ya 16. Hebu soma mahali hapo. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Nisome kidogo kwa mstari kamoja. Daudi anamuona Samueli anaona Sauli amefanya dhambi nyingi mbele za Bwana. Naongelea habari ya Samueli. Akaona Samueli amepotea, Sauli amepotea. Maandiko anasema Samueli akaenda mbele za Bwana akalia na kuomboleza mbele za Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Samweli,
Neno la Bwana linasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Daudi?
hata lini utamlilia Sauli?
Kumbe Mungu alimuona Samueli akimlilia Daudi, akimlilia Sauli, sio Daudi. Akimlilia Sauli, alimuona Mungu akachungulia duniani akamkuta Samueli amepiga magoti, analia, anaomboleza, amegaragara chini, analia.
Unalilia nini? Aise, kuna kiongozi wako uliyemchagua, mtumishi mwema kabisa, lakini dhambi zimemwandama sasa, mambo haieleweki. Mungu naomba umsamehe, umrehemu. Mungu anasema kwa nini unamlilia huyu mtu? Sio kwa nini unamuombea, unamlilia. Kumbe Samueli alikuwa katika kulia, alikuwa kwenye maombolezo, kwa sababu anajua kuna dhambi kubwa imeingia, kuna uharibifu umeingia, kuna hali ya kupotea imeingia ndani ya nchi. Akapiga magoti akalia. Ndio maana inafika sehemu andiko anasema wako wapi akina mama waombolezao? Wanaomboleza kwa ajili ya nini? Kuona uovu fulani, wapige magoti mbele za Bwana na waomboleze. Sasa tukianza kuomboleza, hawa na madeko, unajifanyisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe mtu umeonyeshwa baadhi ya vitu vya haribifu, umeonyeshwa juu ya uovu fulani, unasikia ndani mwako kulia. Hivi ukisikia mtoto wako amekamatwa, yupo gerezani, amefungwa, na hukumu ya kwanza aliyopewa ni miaka 30 jela, utalia hutalia? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini ulie? Ni kwa sababu kuna uchungu ndani mwako umeingia. Sio ni madeko, ni uchungu ndani mwako. Unajua huyu mtoto ameenda kupotea miaka 30 hatoki. Miaka 30 mingi sana. Wakati huo mtoto wako ana miaka 28. Alafu anapewa miaka 30, maana atoke na miaka kama 50 na kitu, karibu 60. Hasa unasema Mungu wangu hapa nimeisha. Yaani kama ni mwanamke mwenye uchungu anaanza kulia. Hata analia na garagara, niache mimi mwanangu, jamani mwanangu, jamani mwanangu. Kwa sababu gani? Kuna uchungu ndani. Lakini kwa habari ya Mungu hatulii. Tumsifu Yesu Kristo. Tukilia kwa habari ya Mungu tuna madeko, lakini kule mtuache mimi na mwanangu, mniache. Ila huku pengine kwa Mungu, kwa Mungu nikilia kwa Mungu ni madeko. Ila kwenye ya duniani huko, mniache mimi na mwanangu, mniache. Yaani mwanangu ameniuma sana, mwanangu hivi fikiria utoke hapa ufike nyumbani waambie mwanao amedondoka na baiskeli, amechubuka uso hili limchubuka. Yuko wapi sasa hivi? Yuko hospitali. Utaenda unafurahi eti au unapiga simu kwanza unaambia jirani. Yaani inafika sehemu kama mwanamke hajui kanga ameacha sehemu gani, ndala ameacha sehemu gani, kama amevaa au hajavaa hilo hakumbuki, anakimbia machozi yanatiririka, analia. Kwa sababu gani? Kuna mzigo mzito wa maombolezo umeingia ndani mwake. Sasa analia akiita babu, akiita na mizimu na miungu, aise sijui na shangazi sijui nani, badala kulia mbele za Bwana. Unaanza kulia kwa unaita na babu na shangazi na majina mengine unayofahamu. Ila kwa Mungu, ukilia kwa Mungu, akisema kwa Mungu madeko. Ukilia kwa habari unaita na mababu na mabibi na mashangazi, ukiwaita huyu asei mwache jamani, msaidie, mbembeleze, analia. Ukilia kwa habari ya Mungu ni madeko, unajifanyisha. Maandiko anasema wako wapi akina mama waombolezao? Wako wapi wanaolia kwa ajili ya uharibifu huu? Wako wapi? Huwezi kama una roho wa Mungu ndani mwako, una ujazo wa roho wa Bwana, ukaona uharibifu akaa kimya, haiwezekani. Yaani kama kweli ndani mwako una kitu cha Mungu, ukaona kuna dhambi inafanyika ndani ya kanisa, kuna uharibifu unafanyika ndani ya jumuiya, kuna uharibifu ndani ya kundi, lazima ndani mwako usikie sikitiko la ajabu, sikitiko kuu. Yesu mwenyewe alivyoangalia watu akaona hawa watu imani yao ni ndogo, Yesu akalia machozi. Kwa nini alilia? Baada ya kuona uharibifu, dhambi. Bustanini Getsemane, Yesu alilia machozi ya damu, akapiga magoti, akaomba, akalia. Sio kwamba wakati walikuwa kwenye madeko, alioneshwa na Mwenyezi Mungu jinsi dunia ilivyoharibika na jinsi anavyoenda kupambana kuokoa hiyo dunia. Akaangalia uchungu uliopo, akaangalia watu waliopotea wamefungwa na shetani. Maandiko anasema akalia mpaka machozi. Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu. Ila huyo atusemia na madeko. Sisi tukilia mahali hapo tuna madeko. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajifanyisha waigizaji na kila aina majina. Lakini maandiko yanasema wako wapi hao watu waombolezao? Tumsifu Yesu Kristo. Daudi baada ya kuona kifo cha mtoto wake, Daudi alivyoona kifo cha mtoto wake Absalomu, Daudi alilia sana alivyoona kifo. Na hicho kifo walikuwa wanalipa kisasi kwa kuwa Absalomu alikuwa amefanya mauaji ya kwanza, hasa wamemkamata wamemuua na yeye. Daudi aliposikia hiyo habari alilia, sio kwa sababu ya kwamba mwanae amefariki, ni kwa sababu ya dhambi, mwanae amekufa katika ile hali ya dhambi, akasikia kulia. Maandiko yanasema Absalomu, Absalomu mwanangu, bora ningekufa mimi. Samueli wa pili Sura ya 18:33. Samueli wa pili 18:33. Anasema Absalom, bora ningekufa mimi, kwani mwanangu umekufa. Akasikia uchungu Daudi akalia kwa ajili ya mwanae. Fika mahali hapo haraka. Tuna mambo mengi, muda wetu si rafiki.
Neno la Bwana
Neno la Bwana linasema,
Naye mfalme akatabika sana.
naye mfalme akatabika sana.
Akapanda juu, akaingia kile chumba kilichokuwa juu ya lango, akalia.
Ndiyo.
Na katika kwenda kwake alisema hivi:
Na katika kwenda kwake akasema hivi, mwanangu Absalom,
mwanangu Absalomu, e mwanangu, mwanangu,
e mwanangu, mwanangu,
laiti ningalikufa badala yako.
laiti ningalikufa badala yako. Ana uchungu mkubwa Daudi ndani mwake, ana majonzi makubwa, anaangalia hali ya mwanae.
Absalomu mwanangu.
Huyu amekufa kimwili, ila watoto wetu akifa kiroho hatulii. Mwanangu akifa kimwili nitalia sana, akifa kiroho silii. Tumsifu Yesu Kristo. Nawezekana nitamsapoti afe zaidi. Yaani mwanangu akifa kiroho namsapoti afe zaidi, akifa kimwili ninalia. Yaani naona kwamba ameacha masuala ya kanisani na nini. Mwanangu leo baki nyumbani hapa unaangalia TV na ile channel ipo. Hivi kifurushi maybe pia unalipia kifurushi, unaenda kanisani mwache nyumbani. Kwa kuwa hana tabia kwenda kanisani, basi nimsupport na kifurushi abaki anaangalia TV. Na msupport katika hali ya kifo cha kiroho. Badala ya kulia na kuomboleza mbele za Bwana, ninamsupport kwenye kifo chake. Daudi analia kwa ajili ya kifo cha mwanae Absalom. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Mungu anatupatia huo mzigo wa maombi ya toba na maombolezo. Ukipata hiyo hali, unasikia kuna ajenda fulani, wewe angalia familia yako, unaangalia watu wote hawamjui Mungu, unaangalia mwenzako katika familia hana habari na Mungu, watoto ndio wameshabadilika kabisa, ndio hawaeleweki kabisa. Inakutaka kuingia mbele za Bwana na kuwaombea kwa mzigo wa ajabu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, nipatie mzigo wa toba, niingie kwenye toba kuu kwa ajili ya watu. Nimeangalia jumuiya yangu imeharibika, naangalia kundi langu limepotea, naangalia kanisa hivi halieleweki. Ndani mwako ya kupasa kumba Roho Mtakatifu kipindi hiki akupatie mzigo mkubwa wa kuingia kwenye toba ya ndani. Na ukisikia hiyo hali ya kukosa amani ndani mwako, maana yake nini? Timiza mpaka usikie kuna amani. Yaani anakuambia omba mpaka unapopata majibu. Usipopata majibu, endelea kuomba. Umsihi Mungu mpaka upate majibu. Ilifika sehemu Ibrahim alikutana na malaika wa Bwana. Akasema, malaika wa Bwana, sikuachi. Sikuachi mpaka ieleweke. Aling'ang'ana naye. Inafika sehemu kuna mzigo, usikomee njiani katika safari ya maombi. Pambana, kama ni kulia, lia mbele za Bwana siku kadha wa kadha. Nehemia kalia siku kadha wa kadha mbele za Bwana mpaka majibu yapatikane. Kuna mtu mmoja anaitwa Mtakatifu Monica. Sema Monica. Monica aliona mwanaye Agustini ni kibaka, ni kila aina ya dhambi Agustini alikuwa nayo, ili hali Monica ni mtakatifu. Monica akaenda mbele za Bwana, alilia sio siku moja tu, alilia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka miaka 18 Monica yumo anaomba kwa ajili ya mwanae, ameng'ang'ana na mwanae akabadilika akawa Mtakatifu Agustino. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini amepambana miaka 18. Leo hii mimi nimefanya toba siku mbili, kasema imeshindikana hapa, nikaachana navyo. Pata mwendelezo, msi Roho Mtakatifu akupatie namna ya kuendelea na huu mzigo. Tena akupatie mzigo wa ajabu. Ukisikia kifua kimejaa, mwambie Mungu nakushukuru mahali hapo ndipo kuanzia. Ingia kwenye maombi kweli kweli. Na namna ya kushughulika na hii roho ya maombi ya toba ndani mwako, usiipe nafasi hata dakika moja. Ukisikia kuna msukumo, usiipe nafasi hata dakika moja. Adui na mtindo, Mungu anakupatia mzigo, ukichelewa tu adui anauondoa. Kuna mtu anaweza kusikia msukumo wa kuomba. Ngoja nimalizie kuosha vyombo, nimalizie kufua, niwe maombi hata dakika 5 tu nasikia kuomba ndani mwangu. Sasa Mungu amekwambia achana na kufua, achana na vyombo, ingia kwenye maombi. Muda huo ingia kwenye maombi. Ukisubiri umalize kazi yako, hiyo hali ndani mwako imepoa kabisa. Kwa sababu gani? Wakati wa Mungu uliupisha upishana nao. Hata kama nafua niendelee kufua huku naomba kimya kimya. Hata kama naosha vyombo nioshe vyombo, nasonga ugali nasonga huku naomba kimya kimya. Muda huo unaopewa ajenda ya toba, hapo hapo anza ndani mwako. Ukisema nisubiri baadaye, hiyo hali inaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama nipo njiani, Mtu njiani haeleweki, yupo tu, maana kuna kitu ndani mwake anasema na Mungu, huyo amekuwa kichaa. Ndio nafika sehemu mtu kitembea na mzigo wa namna hiyo nakwambia huyo amekuwa kichaa. Hapana, kuna kitu ambacho Mungu amekiachia kama mzigo ndani mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu mwingine anaitwa Hana. Hebu sema Hana. Hana aliingia katika changamoto kubwa sana. Hana aliingia katika kudharauliwa na kusemwa vibaya na mke mwenzake kwa sababu hakuwa na mtoto. Maandiko anasema Hana aliingia mbele za Bwana kwa maombolezo, akalia mbele za Bwana. Alikuwa akiingia hekaluni mara kadha wa kadha, anaingia hekaluni analia na Mungu. Kuna mzigo ndani mwake mkubwa, kuna ajenda ya kupata mtoto, hajapata mtoto bado. Mke mwenzake ana watoto na anadharaulika sana, anasema vibaya, hana amani. Akasema siachii mpaka nipate mtoto. Aliendelea kulia mbele za Bwana. Sio kwamba alikuwa na madeko, hapana. Alikuwa anaendelea kumsihi Mungu kwa mzigo wa ajabu ndani mwake. Yaani hana utulivu. Japo kuhani akamsema vibaya, akamwambia inawezekana Hana umelewa. Akasema aisee, Bwana wangu, mimi sijarewa, lakini ndani mwangu ninamimina roho yangu mbele za Bwana, nimejiachia mbele za Bwana. Kuna mzigo mkubwa wa ajabu, ninajimimina mbele za Bwana. Sio kwamba ana madeko, anajimimina mbele za Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza, fika mahali pale. Samueli wa kwanza, tumuone Hana. Sura ya kwanza, no, sura ya kwanza mstari wa 15. Ukianza 12 napendeza sana, lakini kwa ajili ya muda tuende 15. Anza 12 haraka haraka.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
ikawa hapo alipodumu kuomba mbele,
ikiwa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana,
Eli akamwangalia kinywa.
Eli akamwangalia kinywa chake.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
midomo yake tu ilionekana kama ananena,
midomo yake tu ilionekana kama ananena,
sauti yake isisikiwe.
sauti yake isisikiwe.
Kwa hiyo
Ndiyo. Kwa hiyo huyo Eli
huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
alimdhania kuwa amelewa. Ehe.
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hatarini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali divai yako.
Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwana
Hana akajibu, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
mwenye roho ya
Sema roho ya huzuni.
huzuni.
Mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Ehe.
Mimi sikunywa divai wala kileo,
Wala sikunywa divai wala kileo, bali ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
ila nimeimimina roho yangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Sio kwamba amechukia, amepigwa, ana huzuni ndani mwake. Kwa hiyo hali alionayo, akaenda mbele za Bwana akamimina roho yake mbele za Bwana kwa kulia na kuomboleza. Unaona machozi yanatiririka midomoni na kububujika, akasema huyu amelewa. Akasema sijarewa, ninamimina moyo wangu mbele za Bwana. Maombi ndani mwangu yanatoka, maana kuna kitu Mungu ameweka ndani mwangu, niombe mpaka kitimie. Tumsifu Yesu Kristo. Niombe mpaka kitimie. Hii hali ya kukosa mtoto mimi siikubali. Lazima nibubujike mbele za Bwana, lazima nilie. Wanamwambia umelewa, akasema mimi semeni nalewa, lakini mimi ndani mwangu najua ninachokifanya. Watakwambia umelewa, ndio, wewe ni kichaa, ndio, lakini najua ninachokifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Hana alijua anachokifanya na alijua anachokitafuta, ndio maana aliendelea kuomba na wala hakunyamaza. Aliendelea kuomba mpaka Mungu alipomtolea majibu na akampata mtoto anaitwa Samueli. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, wapendwa wa Bwana. Aina nyingine, mzigo wa maombi ya kusifu. Mzigo wa maombi ya kusifu. Mzigo wa maombi ya kusifu. Mzigo wa maombi ya kusifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mahali unaweza ukakaa ukatafakari matendo ya Mwenyezi Mungu, ukatafakari maajabu ya Mungu, ukatafakari miujiza jinsi Mungu alivyokutoa. Mungu alipokutoa ukatafakari, si kwa akili zako, si kwa uwezo wako, na ulikuwa umeangamia. Inafika sehemu unabubujika sifa ambazo hazina kifani. Kwa sababu gani? Kuna kitu umetafakari kwa kina, Mungu alikokutoa, Mungu alikokunusuru. Yaani unasema kama Mungu ameitoa mahali hapa, acha Mungu aitwe Mungu. Yaani inafika sema acha Mungu aitwe Mungu. Huwa ninasema mara kadhaa, ya kwamba ninapokumbuka Mungu alikonitoa, nikikumbuka Mungu alikonitoa, huwa nasema liwe jua iwe mvua, siwezi kumwacha Mungu. Kwa sababu gani? Najua alikonitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Najua Mungu alikonitoa, na nikitafakari ukuu wa Mungu, nikatafakari maajabu ya Mungu, nikatafakari kazi aliyotenda Mwenyezi Mungu katika maisha yangu, nasema acha Mungu aitwe Mungu, siwezi kumwacha huyu Mungu kamwe. Nilipoanza darasa la kwanza mwaka fulani, ndipo ikaingia roho ya magonjwa. Sema roho ya magonjwa. Nikatembea nayo ikanilazimu kusoma shule ya msingi miaka 10 badala ya 7. Sema ehe. Sasa hapo walimu wanaanza kumshangaa, huyu vipi tena? Nikasoma miaka 10 badala ya 7. Yaani ukienda shuleni siku 2 mwaka mmoja unaofuata, kumbuka umekaa nyumbani, sio nyumbani, umekaa kwa waganga. Yaani mwaka mmoja shuleni unaofuata kwa waganga. Mwaka mwingine wiki 2 unakaa shuleni, miezi 3 kwa waganga. Ndio ilikuwa lifestyle yangu, maisha yangu yalikuwa namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Adui akanitesa mpaka kafika sehemu nikahesabu ule ugonjwa ni wa kwangu. Nikakumbuka Mungu akanipa neema, yani ilikuwa ni neema. Huwa nikifikiria nikikumbuka pale nasema ndipo Mungu alianza kuonyesha ufundi katika maisha yangu. Yaani hiyo siku ni Mungu ameonyesha ufundi katika maisha yangu. Kanuni ya kanisa iko namna hii. Naomba nikudokeze siri. Wanaoenda seminari ilikuwa darasa la 5 unaandika barua ya maombi, darasa la 6 unaandika barua ya maombi ya pili, darasa la 7 unaandika barua ya maombi na kufanya mtihani. Kwa lazima uanze mchakato darasa la ngapi? La 5. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi darasa la 5 nilikuwa kwa waganga. Nilikuwa natoka kwa waganga naenda shuleni, shuleni kwa waganga, kwa waganga shuleni, kwa waganga shuleni, hivyo. Unatoka asubuhi kutoka saa 9 kutoka shuleni, baiskeli unaenda Katende, unaenda Iliamche kutafuta dawa kwanza, unakuja unaoga asubuhi unaenda shuleni, ukitoka unaenda mganga mwingine Bwina, unaenda kufuata dawa kule. Ndio kwa maisha yangu hayo. Kwa hiyo habari ya barua ya seminari hiyo haikuwa akilini mwangu. Ikafika darasa la 7, Mungu akanifinya sehemu akaniambia unapaswa kwenda seminari. Tumsifu Yesu Kristo. Unapaswa kwenda wapi? Seminari. Ninaendaje? Kanuni uandike barua 3. Na hapa siwezi kusema nirudi darasa la 5 nikaandike barua, haiwezekani. Niko la 7 natakiwa kufanya mtihani. Nilichokifanya, tukaenda na baba kwa paroko kufuata fomu ya kufanya mtihani, fomu tujaze fomu ya kufanya mtihani. Tukafika pale kwa paroko ofisini. Ehe, paroko tumekuja kufanya nini? Nimejia fomu, nataka niende seminari. Uliandika barua darasa la 5, la 6 na la 7? Kamwambia ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Akaenda kwenye faili, akapekua faili. Sasa ni miaka mingi watu wameshatoka zamani. Akapekua mabarua, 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 hamna. Mbona kwako haimo? Kaambia padri, mimi nilileta. Yaani Mungu akanipa roho ya ujasiri fulani ambayo sikuiweza kuielewa. Kumbe ndio ilikuwa kanuni Mungu anataka kutengeneza ufundi ndani mwangu. Sasa nikashinda kwa hiyo padri akawa yuko busy na majukumu mengi mengi pale, akasema sasa hebu ngoja chukua hii fomu nitaka chukua hii fomu, hizo barua utazifuatia baadaye. Nikasema hapo nimeshinda tayari. Akanipatia ile fomu ya kwenda kujaza kufanya mtihani, maana unajaza kwenye jumuiya fairudisha wafanye mtihani. Nilipoichukua adui akasema wewe hunijui. Paroko msaidizi tulikuwa tunaagana naye pale na baba, niko na baba na paroko msaidizi. Paroko yuko busy ameenda Ofisini kwenye kazi zingine alikuwa na haraka haraka, nipa fomu, tunapiga sana, nipa maelekezo, unajua nini, seminari pako hivi, seminari pako hivi. Yaani nimeshika ile fomu yangu sikutambua iko vipi. Nilijikuta niko nyumbani nipepea hivi na nguo. Msifu Yesu Kristo. Sasa kilichotokea pale sikujua, wakanisimulia kwamba nilikuwa nimesimama pale, ghafla nilidondoka, nikaanza kupiga kelele, wakanibeba, wakanipeleka nyumbani, wananipepetea hivi ili nipate kupumua kidogo, nikimbize kwa mganga. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye nikazinduka, nikakuta na fomu, maisha yakaendelea hayo, nikafanya mtihani, tukafanya mtihani watu 14 nakumbuka. Tulishinda watu watatu mtihani. Msichana mmoja, wavulana wawili. Tulioshinda ule mtihani kwenda seminari, na joining instruction ikaja, ilikuwa unaandika barua ya kujibu. Sasa ilikuwa unataka kuipeleke. Nakumbuka yule kijana tukaenda naye na baiskeli mpaka Biharamulo, hatujui njia. Tukaenda na baiskeli mpaka Biharamulo Katoke kupeleka hiyo barua ya kujibu. Alafu mwenzangu alikoswa karo, hakwenda. Yule binti alikoswa mwongozo mzuri, hakwenda yule sister. Kwa hiyo parokia nzima nikaenda peke yangu mwaka huo. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasoma pre-form 1, form 1, naingia form 2, ile hali ya shule ya msingi ikaanza upya kama mwanzo. Magonjwa kama kawaida. Sikuweza kufanikiwa kwenda darasa, nikarudi nyumbani mwaka mzima. Jumla badala ya kusoma sekondari miaka 6, nimeisoma miaka 8. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hapa nabadilishana madawa, ni hapo kwa seminari nabadilishana madawa na nini na nini na nini. Nikatoka pale nikasema bado adui hujanishinda, nikaenda seminari kuu. Mwaka tumefika mwezi wa 10 seminari kuu. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huo, niko seminari kuu, tukapewa makanzu kwa mara ya kwanza. Ndio maana mara nyingi napenda kuvaa kanzu za seminari kabisa, sababu najua zimenitoa sehemu gani. Tumsifu Yesu Kristo. Nikapewa kanzu kwa mara ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 12. Ilipofika tarehe 8 mwezi wa 12, ile hali ya shule ya msingi ikarudi upya nikiwa seminari kuu. Kwa hiyo sikuweza kuendelea, nikarudi parokiani, nikafanya utume parokiani mwaka mzima. Nilivyorudi siku ya mwaka mwingine nikaanza kurudia upya. Ile siku nafika tu siku ya kwanza, wiki ya pili, hali ikaanza upya, nikarudishwa tena. Nimekaa na kanzu miaka yangu 4. Nikamwambia aisemu askofu, imetosha. Nikikumbuka historia yangu huku nyuma na mpaka sasa hivi ndio muendelezo, nikamwambia askofu, imetosha. Sasa nikarudi nyumbani, niliacha kusali, nawaambia miezi 6 sisali wala sishikia rozari wala nini, nilipokea sala moja ni hakuna nikibahatisha. Charismatic ilivyokuja ndio ikanitoa na magonjwa yote ya miaka 18 niliyokuwa nikisumbuka nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo nikajua charismatic 2019, nikapata auheni. Na toka siku hiyo situmii dawa. Hata juzi nilikwambia mpaka wa leo situmii dawa baada ya kuingia charismatic, baada ya kuingia kwa hawa watu waombolezaji, hawa watu waliaji hawa, baada ya kujichanganya humo na magonjwa yakaishia pale. Lakini kipindi niko huko miaka yangu 4 frateri huko, nilikuwa napinga sana habari ya charismatic. Usiniambie charismatic nikakuelewa. Hawa watu walikuwa, nilikuwa waumini wananiuliza eti frateri, hivi unawafahamu charismatic? Nawaambia komea hapo hapo. Ili hiki ni kikundi kibaya kinaenda kuharibu kanisa, kumbe mimi ndio nimeharibika peke yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani anayesema imeharibu kanisa ameshindwa masomo, yupo utume parokiani, ameshindwa kusoma sababu shetani amemkamata. Alafu leo anasema hawa watu ndio waharibuji wa kanisa. Baada ya Mungu kunichomoa kule, kuniingiza katika hii neema, nikaijua hii neema ya Bwana. Nikikumbuka natembea Katende na baiskeli nanipatia pancha natafuta dawa. Nakumbuka naenda mpaka Bwina kwa mguu kutafuta dawa za waganga. Nakumbuka natembea mpaka Iriamchele natafuta dawa za waganga. Nikaenda mpaka Kasenga kwa baiskeli natafuta dawa kwa waganga. Ninaenda mpaka sijui kuna Kikumba Italia huko nilikuwa nafika kwa waganga kutafuta dawa kule. Sasa naenda kupiga injili huko. Nilikuwa nawaambia na pia napiga injili nawaambia kuna kanjia nilikuwa napita na baiskeli na pale mbele kuna familia mbele pale kuna mganga fulani mfahamu. Nilikuwa nafuata dawa enzi hizo. Leo hii nikikumbuka huko nasema acha Mungu aitwe Mungu. Yaani huwa nafika sehemu nikikumbuka hiyo hali, nikianza kuomba, yani nasikia kuomba ndani mwangu kwa mzigo mzito, nikianza kusema Mungu ni Mungu, Mungu ni mtakatifu, acha Mungu aitwe Mungu, ninajua amenitoa sehemu gani. Napiga magoti, nalia mbele za Bwana, si kwamba ni madeko, ninajua Mungu amenitoa sehemu gani, naachilia sifa zote za Bwana. Sijui niseme na mtu Mungu, acha Mungu aitwe Mungu. Ni mzigo wa sifa unaoingia ndani mwangu nikijua Mungu amenitoa mahali gani.
Amina.
Nilikwambia juzi kuna kijana ambaye alikuwa amenisaidia sana chuoni, kipindi niko chuoni mpaka nikajua neema ya kuomba hii. Alipata ajali, amevunjika taya. Nilikuwa namuuguza hospitali, anasema ese mtumishi, hebu nishikilie bega kidogo hapa alafu niombe dakika mbili. Yaani anaomba, yani ilikuwa ameingizwa ICU ni wakufa. Baada ya kupona tumeingia huduma yake ya kwanza, hakuhubiri chochote kile. Alikuwa amepewa kusoma, ilikuwa ni mkesha, huduma yake ya kwanza alimsifu Mungu mkesha mzima. Yaani mmepiga sifa mmemaliza, anaingia mwalimu akaona pa kuanzia hapapo, akaingia kwenye sifa mwanzo mpaka mwisho. Alafu mwisho wa siku anatoa ushuhuda namna gani Mungu alimtendea. Ikawa ndio kipindi chake siku hiyo kumsifu Mungu. Ulikuwa ni mzigo mzito sana ulioingia ndani mwake, ni kwa sababu matendo ya Mungu yalikuwa ni ajabu sana. Ukikumbuka wapi Mungu amekunusuru, wapi Mungu amekutoa, ukaingia kwenye sifa, lazima ubebe mzigo mzito sana. Na unapoendelea kumsifu, endelea kukumbuka maajabu yake aliyoyatenda, endelea kukumbuka miujiza aliyokutendea, endelea kukumbuka Mungu amekutoa sehemu gani. Unapoendelea kukumbuka, unasikia kumtukuza Mungu. Unapoendelea kukumbuka hatari aliyokuinusuru, unasikia kufurahia uwepo wa Mwenyezi Mungu, na ndani mwako endelea kupokea mzigo zaidi na zaidi. Hebu tukawaangalie wana wa Israeli, wana wa Israeli. Wana wa Israeli, kitabu cha Kutoka sura ya 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 15. Wana wa Israeli baada ya kuvushwa bahari ya Shamu. Kumbuka kabla hawajafika pale kwenye bahari, nilikwambia jana kwamba bahari ilikuwa hakuna njia, na nyuma kuna Wamisri wanakuja kuwadhuru. Wamekuja na farasi zao na silaha zao za vita kali. Hawa watu mbele kuna maji, nyuma kuna adui, hawana pa kwenda. Mungu akaachilia njia katikati ya bahari.
Kutoka ngapi?
Kutoka 15. Tutasoma baadaye, tuishikilie kwanza mahali hapo, Kutoka 15. Mungu akaachilia njia katikati ya bahari. Baada ya kuvuka hawa watu, kuna mtu anaitwa Miriam aliingia mbele za Bwana akamsifu. Ahimidiwe huyu Mungu aliyewaangusha wa Misri, farasi na wapanda farasi wamekufa maji, akatuvusha mahali pa, yani alikuwa anakosa maneno mazuri ya kueleza. Walianza kumsifu Bwana, wanaangalia adui zao wameshindwa, wakapiga magoti wakamwambia acha Mungu aitwe Mungu. 15. Usome baada ya mstari kwanza, mstari wa kwanza, mstari sura yote.
Mstari,
Anza mstari wa kwanza.
neno la Mungu linasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana,
Neno la Mungu linasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Utaendelea kusoma 15 yote, utaendelea kusoma baadaye. Ni sifa wanazitoa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kutolewa. Huko wanamsifu, wanaangalia adui zao walivyoangamia, wanaangalia jinsi maji yalivyokuwa mengi, wanaangalia farasi wanavyoangamia na magari yao. Yaani wanaendelea kumtukuza Mungu, wanaendelea kumshukuru Mungu, wanaachilia sifa nyingi. Ilikuwa ni sifa za mzigo mzito sana, wakiangalia wapi wametoka. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa zibubujika sababu gani? Wameangalia wapi wametoka. Unapotakiwa kumsifu Mwenyezi Mungu vizuri, hebu angalia kwanza amekutoa sehemu gani. Hebu itafakari ile jambo kwa moyo. Hebu zama ndani kwanza utafakari. Sio tu swala kwanza kuomba ghafla, hata kama ni toba, hebu angalia kwanza ukubwa na wa kosa hilo. Angalia madhara hilo kosa, alafu ndio kwenye toba. Kama ni sifa, angalia matendo ya Mungu aliyokutendea ni mangapi, ni vipi amekutoa kule. Na hapo ndipo unaweza ukajiachilia kabisa mbele za Bwana. Akamwambia acha Mungu aitwe Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wale wazee 24 mbinguni na malaika mbinguni, kwa nini masaa 24 hapo wanamsifu Mwenyezi Mungu? Wanajua matendo ya Mungu, wanajua nguvu ya Mungu, wanajua uweza wa Mungu. Wakitaka kunyamaza, wanashindwa kunyamaza, sema acha tu Mungu aitwe mtakatifu.
Jambo la kusema jingia cha Mungu watu mtakatifu. Sababu gani? Wanajua matendo ya Mungu ni yapi. Usipojua nguvu na uwezo wa Mungu, huwezi kusema chochote kwa Bwana. Lazima kwanza utafakari ukuu wa Mungu, utafakari maajabu ya Mungu, utafakari uwezo wa Mungu. Na hapo Roho Mtakatifu anamiminwa ndani mwako kwa nguvu, na anaachilia uzito ndani mwako, anaachilia mzigo mkubwa ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Muombe Mungu Roho Mtakatifu Roho aachilie mzigo juu yako. Haleluya. Roho Mtakatifu amimine mzigo juu yako siku ya leo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mzigo mwingine hapo nilikuwa nakwambia ni mzigo wa sifa. Haleluya. Mzigo wa sadaka. Hebu sema mzigo wa sadaka. Mzigo wa kutoa sadaka. Mzigo wa kutoa sadaka. Mzigo wa kutoa sadaka. Mzigo wa kutoa sadaka. Kuna habari, kuna kutoa sadaka na kutoa pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Nikishika mfukoni kutana shilingi 500, nikatoa nikanunua kalamu na nikashika 500 nikatoa sadaka, lazima hivi vitu vile vile tofauti. Hauwezi ukatoa sadaka nzuri kama huna mzigo wa kutoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Na watu wengi huwa wanatoa sadaka bila kuangalia uzito, hawana mzigo. Ndio maana anatoa anayojisikia, anatoa alionayo, ni kwa sababu ndani mwake hakuna mzigo. Kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alipewa mzigo wa kutoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Alipewa mzigo wa kutoa sadaka, na sadaka kubwa. Ile sadaka ilifaa kabisa amshirikishe mke wake Sara, lakini kwa kuwa ni ajenda kubwa ya Mungu alienda kimya kimya, na aliamua kuitoa kikamilifu kwa sababu ni mzigo. Ni kweli akimwangalia mwanae anampenda sana, lakini ndani mwake anazidi kusikia msukumo wa ajabu. Anatamani angalau apite njia nyingine, lakini ndani mwake anasikia mzigo wa ajabu. Lazima Isaka atolewe sadaka. Akitamani namna njia ya kujinusuru, bado kuna mzigo mkubwa ndani mwake, unatakiwa kutoa hii sadaka. Anatafakari moja mbili tatu, uzao nitautoa sehemu gani? Lakini bado kuna mzigo, msukumo. Ule msukumo ulimfanya Ibrahimu ampeleke Isaka kutolewa sadaka. Ukipata mzigo wa kutoa sadaka, hata kama ulikuwa na milioni 1 ndani ni peke yake, lazima uibebe ukatoe sadaka. Kwa sababu gani? Ni ajenda ya Mungu. Sasa mara nyingi huwa tunabishana na Mwenyezi Mungu. Huwa tunabishana na Mwenyezi Mungu sana. Na watu wengi huwa hatujui kama sisi ni wakorofi. Yaani ni mkorofi kwa Mungu na sijui. Naweza nikasikia wanatangaza habari kwamba aisee kuna mchango fulani na nini, haraka haraka ghafla nikasukumwa ndani mwangu, toa shilingi 20,000. 20,000 kweli nitoe 20,000? Hebu ndani na shilingi ngapi? Kuna 100,000 natakiwa nifanye. Naanza kupiga budget. Sijaambiwa mchango shilingi ngapi, lakini nimesikia msukumo wa 20,000. Naanza kubishana Mwenyezi Mungu kuipangia budget kwanza. Hapa hapana, 20,000 hapana. Natoa 2,000. Yaani umeamua kuiconvert, kuivunja vunja mpaka kutoka 20,000 kubaki 2,000. Mzigo uliokuwa nao, na ukitoa unasikia kama vile umepungukiwa. Hivi hela yangu kama vile imeibiwa vile. Hivi kweli imeenda kwa Mungu au imeenda kwa paroko au imeenda kwa mwenyekiti wa jumuiya? Hivi kweli imefika kweli? Sababu hukutimiza ule mzigo ambao Mungu amekutaka ndani mwako. Kuna siku moja tulikuwa na kongamano fulani, sehemu fulani kongamano. Mwalimu alikuwa anahubiri maneno ya kawaida tu, akahubiri kawaida, baadaye akasema kila mmoja aje na sadaka hapa kutoa sadaka. Moja moja. Kuja na sadaka kwa mbele za Bwana. Kijana mmoja akasemeshwa habari ya kutoa sadaka kwa mzigo mzito, na wakati huo mfukoni hana hata shilingi 100. Tumsifu Yesu Kristo. Na akapewa mzigo mzito. Yaani alikuwa amekuja yeye kwenye kongamano, lakini pia ni mfanyabiashara wa mandazi na bajia na sambusa. Alikuwa kwenye ana deri kubwa la mandazi na bajia na sambusa, amederi pale kusudi mule angalau mapumziko yale auzeuze pa shilingi ngapi ngapi, apate angalau hela ya kutoa zaka na sadaka. Sasa hajauza hata ndazi moja. Akasikia mzigo wa kutoa sadaka, yuko nyuma kabisa kule. Kijana alitoka mbio na dera la mandazi, akakimbia madhabahuni, akalitoa lizima lizima pale na akarudi.
Kuna mzigo mwingine ndani mwake amekosa, akaamua atoe sadaka ya dela la mandazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ndani mwake alisikia mzigo wa kutoa sadaka, na wakati wana chochote alichonacho wakati huo akasema hiki hiki nilicho nacho napeleka sadaka kwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa sababu gani? Ndani mwake alikuwa na mzigo mkubwa. Unaweza ukapewa mzigo wa sadaka ya mfungo, ukaambiwa kufunga, alafu siku hiyo nyumbani wamepika wali na kuku, alafu amepewa mzigo wa kufunga, anasema aisee, Mungu hebu Mungu tuheshimiane kwanza hapa, adabu ijepo. Kwani siku zimeshako duniani na kesho ni siku. Kwani siku zimeshako na kesho ni siku. Hii nitaifunga kesho, hii hapana, hii mfungo nitaanza kesho. Kwa sababu gani? Leo kuna alafu umepewa, ndio umepewa mwaliko na Mungu wa kufunga, ukapewa na mwaliko na mtu wa sherehe. Kuna send off, kuna ndoa, alafu kwenye kamati, na ndio Mungu amekupa ajenda ya kufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Namwambia Mungu, hebu tuheshimiane kidogo Bwana. Hapa kwa leo hapana, nitafunga wiki ijayo. Alafu upako ule ambao ungeupata siku nafunga sasa hivi ni tofauti na ambao ungeupata muda. Yaani unaoifanya baadaye ni kushinda njaa, sio kufunga. Hapa Mungu alikutaka kufunga, wewe kufunga. Unachokifanya ni kushinda njaa. Amekupa mzigo kutoa sadaka, haukutoa, ukatoa nusu. Unachokifanya umepoteza tu pesa yako bure. Kuna mzigo uliopewa wa sadaka hukufanya. Kuna kitu umepewa msukumo fulani kufanya hukufanya, na badala yake Mungu anabatilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza pia ukapewa hata mzigo wa kwenda kumshauri mtu, kumuita, kumshauri mtu, natamani fulani ningemwambia jambo fulani, nitaanzia wapi? Yaani natamani kumwambia jambo fulani, natamani nikamhubirie mtu fulani, nimwambie ABCD, lakini nitaanzia wapi? Maana nini? Mungu amekupa agenda, amekupa mzigo huo, lakini sasa unashindwa namna gani ya kuweza kubeba. Leo tumwombe Roho Mtakatifu. Hata kama hauna mzigo, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba mzigo ukae ndani mwangu, mzigo wa maombi. Kama ni kusifu, niweze kusifu vizuri. Kama ni kuabudu, ni kuabudu Mungu ipasavyo. Kama ni kufunga, nifunge. Kama ni sadaka, nitoe. Kama ni kuingia meza ya Bwana kwa toba, niingie meza ya Bwana kwa toba. Mwambie Roho Mtakatifu, Pentekoste hii unipatie agenda, unipatie mzigo. Anaweza kukupatia mzigo wa kuombea taifa, akupatia mzigo wa kuombea jumuiya, mzigo wa kuombea ndugu yako ambaye amekata tamaa na mambo ya Mungu. Unasikia tu msukumo, asikia kuna mtu fulani nimuombee. Unaingia kwenye maombi mazito. Familia haieleweki, umeshakata tamaa ya kuombea familia. Unaweza kushangaa siku moja Mungu akwambia ombea leo familia. Imeanzia wapi hii? Mbona tutakuombea familia ya kazi gani? Kwanza mume wangu sasa hivi hatuelewani, afu nimuombea kazi gani? Unasikia tu kwanza kulia. Yaani usijizuie kwa namna yoyote, tembea katika mtembeo huo huo. Haleluya, mpendwa Bwana. Tembea katika mtembeo. Ukisikia msukumo ndani mwako ufanywe, tembea na huo huo. Na ndio namna ambavyo Roho Mtakatifu anakufinyanga, anakutengeneza ili akuweke mahali ambapo unatakiwa kufika. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukikwepa huu mzigo huwezi kukua kiroho. Ukiwa ni mtaalamu wa kukwepa mizigo ya maombi, huwezi kukua kiroho. Unasikia kuna agenda fulani unaikwepa. Kama ni kuomba nitaomba baadaye. Kwani kuomba mpaka sasa hivi? Kwanza hapa ni kama nikapiga kelele sasa hivi, watu wanaweza kusikia utanielewaje sasa hivi? Hapana. Nitaomba asubuhi, usiku siwezi kuomba. Mungu anataka kuomba katika maombi ya muda huo akuinue viwango vingine, akupeleke hatua zingine. Wewe unasema hapana. Tamani sana kutimiza kile ambacho Mungu anakiweka ndani mwako kama mzigo. Na leo tumuombe Roho Mtakatifu aachilie kiu, aachilie shauku, aachilie huo mzigo ndani mwetu. Hata kama ni mzito, upokee hivyo hivyo. Anakupa kuombea kwa habari ya Tanzania iliyoharibika, wewe omba. Anakupa kuombea kwa habari ya jumuiya ambayo imeshindikana, wewe omba. Anakupa kuomba kwa habari ya kitu ambacho ni kigumu sana, usiogope. Kuna namna unaweza kusikia unapewa ajenda nzito kuliko uwezo wako. Mungu hawezi kukupa kitu nje ya uwezo wako. Ameangalia kifua chako cha maombi kina uwezo kubeba hiyo package. Japo hujawahi kuipa, lakini Mungu anaangalia kifua chako. Jibizi na kushow hiyo package, ibebe, usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Usiogope hiyo package, ni nzito ndio. Kulikuwa na uchaguzi wa jimbo huko chuoni Dodoma. Tunaombea viongozi, tunaombea uchaguzi, tunaombea viongozi. Mungu akanipa kumwombea mratibu msaidizi wa jimbo.
Nikaingia mbele za Bwana nikaomba, sikuelewa, nikatoka mpaka nje, mtu akanifuata, nakimbia nje, ninaomba, naenda kwa lugha, ninaomba, ninaomba. Yaani sielewi kitu gani ninachokiomba. Alafu baadaye uchaguzi unafuata, kumbe aliyekuwa anahusika ni mimi mwenyewe. Matokeo anakuja mratibu msaidizi jimbo ni mimi. Ndio ajenda niliyokuwa naiombea hii. Alafu nilikuwa sitaki kupata uongozi wote kipindi, sitaki kaza uongozi muda huu, lakini nikapata kuomba kwa chochote. Na niliomba kwa mzigo kweli, kumbe Mungu alikuwa na ajenda ndani. Ningesema nibadilishe nisiombee hii nafasi, nikaacha, inawezekana ningeingia kiasi kiasi hivi hivi. Lakini Mungu akanifanya kwa udhaifu wangu hivi hivi, nikatembea hivi hivi, nikamaliza muhula wangu kwa namna hiyo hiyo. Ni kwa kuwa alinipa ajenda mapema ya kuombea na nikaibeba kuiombea. Kwa hiyo lazima unachokisikia ndani mwako upate kukiombea. Tutapata muda wa kutosha kabisa, tumruhusu Roho Mtakatifu atufinyange, atutengeneze, atutengenezee njaa, atutengenezee kiu, atupatie huo mzigo. Unatafakari kwa habari ya familia yako, tafakari kwa habari ya uchumi wako, tafakari kwa habari ya afya yako, afya ya ndugu zako, kazi yako, ajira ya watoto wako, ajira yako, ajira popote pale. Tafakari, angalia kanisa, angalia jumuiya, angalia Tanzania, angalia taifa, angalia dunia kwa ujumla. Wewe angalia unapowekeza, angalia mahali pale, alafu unazama kwa kina, unazama kwa kina kwa kadiri ya ule msukumo. Naomba tusimame. Naomba tusimame, naomba tusimame. Funika ulivyo navyo. Tusiimbe kwanza, tulia. Funika ulivyo navyo, funika macho yako kama utaweza. Funika macho yako kama utaweza. Tamani kwanza kuangalia, tamani kuangalia kwanza mazingira na historia. Kipi ambacho Mungu anakusukuma kuendana nacho? Kipi Mungu anakitengeneza ndani mwako? Tafakari maisha yako, tafakari familia, watoto, tafakari kanisa, kikundi, imani katika kanisa, imani katika jumuiya. Unaweza kuanza kutafakari ukaona kabisa watu imani imepunguka, imani hata imeondoka, watu wanafuata masuala ya giza zaidi kuliko vya Mungu. Unaweza kusikia ndani mwako kuna kitu ndani mwako kinajengeka ndani mwako. Unaangalia ndugu zako ambao hawamjui Mungu, wamemkataa Mwenyezi Mungu, hawataki habari ya Mungu. Unasikia kuna kitu kinakukera ndani mwako, kikukera huo ndio mzigo unavyoingia ndani mwako. Unaangalia habari ya kanisa, angalia habari ya jinsi kanisa linavyoongozwa, unaona kama tumekwama sehemu fulani. Unaangalia uongozi hata wa jumuiya, angalia hata uongozi wa taifa, angalia uongozi wa kikundi, angalia jinsi wa binti zetu wanavyohangaika, vijana sasa hivi na wavuta bangi hawaeleweki, hakuna mtu anavyokaa katika msimamo mzuri, yani taifa limeharibika, watu wameharibika. Unasikia kuna kitu kizito ndani mwako ukiombea. Roho Mtakatifu akupe huo mzigo kabla ya maombi haya. Roho Mtakatifu akupe huo mzigo. Tafakari. Roho Mtakatifu akupe mzigo fulani wa kuomba. Akupe mzigo. Unaangalia watu mauaji. Sasa kuna roho za mauaji. Leo asubuhi naambiwa kuna mwanafunzi Muungano Boys amefariki na alipata ajali tu ghafla. Kuna kitu ndani natamani angalau niombe kwa habari ya roho ya mauaji, roho ya mauti inayoandama. Hebu ni nini ni wewe tafakari ya kwako zaidi. Alafu praise mtuzamishe pole pole katika wimbo tunaoingia kwenye maombi haya pole pole praise, huku atuzamishe tukianza pole pole napanda juu kidogo, huku watu wanatafakari zaidi ni wapi natamani Mungu anipe mzigo wa kuomba. Praise. Tamani sana Mungu akupe mzigo fulani. Jiachie kabisa, jiachie. Jiachie.
Siwezi, ninaomba Roho
Yes, yes, Roho Mtakatifu achilie mzigo juu yako.
bila wewe Bwana Yesu hatuwezi.
Tafakari wapi ambapo kuna uharibifu, wapi ambapo dhambi imeonekana wazi mbele zako, wapi ambapo unatamani kuomba toba kwa kina na kuomboleza. Maandiko yanasema wako wapi akina mama waombolezao, wako wapi watu waombolezao kwa ajili ya kanisa, wako wapi watu waombolezao kwa ajili ya roho za mauaji, wako wapi watu waombolezao kwa ajili ya ukatili wa kijinsia, wako wapi watu waombolezao kwa ajili ya yatima na wajane, wako wapi watu waombolezao, wako wapi watu waombolezao kwa ajili ya uzinzi uliotapakaa, wako wapi watu waombolezao kwa ajili ya kufuru za sakramenti ndani ya kanisa, wako wapi watu waombolezao, wako wapi watu waombolezao, wako wapi watu waombolezao Wako wapi watu waombolezao? Akamtafuta Nehemia wa kuomba toba na rehema kwa ajili ya taifa. Akamtafuta Nehemia, akamtafuta Ezra aingie kwenye toba kwa ajili ya taifa lake. Akamtafuta Musa akalie mbele za Bwana, maana tayari Waisraeli wametengeneza ndama. Yuko wapi? Yuko wapi Musa? Anaenda kupanda mlimani kwa ajili ya toba. Wana wa Israeli wamefanya dhambi huku, Musa akapanda juu, Musa akapanda juu, Musa akapanda juu kuomba toba. Tamani kwanza kuomba toba kwa ajili ya kanisa, tamani kuomba toba, tamani kuomba toba, tamani kuomba toba, tamani kuomboleza mbele za Bwana kwa ajili ya uharibifu. Peke yetu hatuwezi. Roho Mtakatifu akusaidie kuomba toba. Roho Mtakatifu akusaidie kuzama kwenye toba. Peke yako hauwezi. Msii Roho Mtakatifu akusaidie kuzama ndani ya toba. Msii Roho Mtakatifu, msii Roho Mtakatifu, msihi Roho Mtakatifu, msihi Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu mimi siwezi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Yesu Mungu wa Nazareti, Yesu Mungu wa Nazareti, kama Daudi napiga magoti mbele zako e Bwana, napiga magoti mbele zako e Bwana, nikiomba toba na rehema, nikiomba toba na rehema, nikiomba toba na rehema, napiga magoti mbele zako Bwana, napiga magoti mbele zako e Bwana, napiga magoti mbele zako Jehova, ninaomba toba na rehema e Yesu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya uovu wangu e Bwana, ninaomba toba na rehema e Bwana, ninaomba toba na rehema e Bwana, kwa ajili ya uovu na dhambi zangu, ninaomba toba na rehema e Yesu, ninaomba toba na rehema Baba Yesu, naomba unihurumie Yesu, naomba unisamehe Yesu, naomba unitakase, naomba toba na rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mwenzangu. Yesu, naomba toba na rehema Baba, ninaomba toba na rehema Baba, ninaomba toba na rehema. Napiga magoti mbele zako Baba, napiga magoti mbele zako nikiomba rehema, nikiomba rehema, nikiomba rehema, nikiomba rehema, nikiomba rehema, nikiomba rehema, nikiomba rehema. Roho Mtakatifu, nipatie mzigo wa toba. Roho Mtakatifu, tujalie mzigo wa toba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Tanzania. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya binti zetu. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kundi letu. Naomba toba na rehema kwa ajili ya ujambazi unaofanyika. Toba na rehema Yesu, tunalia mbele zako Bwana, tunalia mbele zako Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema Baba Yesu, turehemu Baba, uturehemu Yesu, turehemu, uturehemu wanao, uturehemu wanao, uturehemu wanao, rehemu kizazi hiki, rehemu kizazi hiki, rehemu kizazi hiki. Angalia watoto wetu, maadili yamepotea. Angalia watoto wetu, maadili yamepotea. Angalia watoto wetu, imani imepotea, hawana kiu na wewe, hawana shauku na wewe. Angalia hata familia yangu, angalia hata ndugu zangu. Yesu, ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema e Bwana, naomba msamaha e Yesu, maana Mungu ulisema ikiwa watu wangu waitwa kwa jina langu wakinyenyekesha na kuomba, nitasikia kutoka juu na kusamehe mji huo na kuweza kuuponya. Tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya miji zetu, tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya wanandoa Bwana, tunaomba rehema e Yesu. Mafarakano yamekuwa mengi, familia zimekuwa ni la ugomvi. Yesu, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Yesu, turehemu wanao Baba, tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema Baba, uturehemu Yesu, Yesu turehemu, mwana wa Daudi, uturehemu sisi wenye dhambi, mwana wa Daudi, uturehemu sisi wenye dhambi. Mwana wa Daudi, uturehemu sisi wenye dhambi. Mwana wa Daudi, uturehemu sisi wenye dhambi. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Mungu uturehemu, Mungu uturehemu sawa sawa na fadhili zako Yesu, tunaomba uturehemu sawa sawa na wingi wa fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yetu, uyafute makosa yetu, Tuoshe kabisa na uovu wetu e Bwana, ututakase na dhambi zetu, ututakase na uovu wetu, takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu, takasa familia zetu, takasa kanisa e Bwana, takasa Tanzania e Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tumekosa mzigo wa kuomba, tunaomba rehema Bwana, uturehemu e Yesu. Hatukuomba kwa mzigo, hatukuomba kwa mzigo, tunaomba rehema e Bwana, uturehemu. Tazama sisi ni wenye dhambi, utusafishe Bwana kwa hisopo, utusafishe kwa hisopo na tutakuwa safi. Utuoshe kabisa e Bwana, na tutakuwa weupe kuliko theluji. Uturehemu e Bwana, tunaomba rehema e Yesu, tunaomba rehema e Bwana Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya Tanzania Baba, kwa ajili ya viongozi Yesu, tunaomba uturehemu Yesu, tunaomba uturehemu. Hebu ingia kwenye maombi ya rehema, mwambie Yesu, naomba rehema. Yesu, naomba rehema palipo na uharibifu Baba, uturehemu palipo na uharibifu Yesu, turehemu. Rehemu hata programu hizi Bwana ndani ya dekania yetu, rehemu programu hizi Bwana ambazo Mungu umeziweka mahali hapa, lakini zimeenda kinyume na mapenzi yako. Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wa dekania. Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wa fellowship. Yesu, tunaomba rehema Baba, tunaomba uturehemu Baba, tunaomba uturehemu katika programu hizi Mungu, tunaomba uturehemu Bwana. Yamkini tumetembea kwenye binadamu wetu tukawa na mafarakano. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya kongamano hili, kwa ajili ya semina hizi Bwana, kwa ajili ya kipindi hiki cha novena ya Roho Mtakatifu, tunaomba rehema e Bwana, uturehemu e Bwana, maana ulipanga kitu kikubwa, tumeenda katika udogo wake. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana. Uliachilia ajenda kubwa, tumeweka kwa udogo. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Yesu. Yesu, tunaomba rehema. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, turehemu Baba. Yesu, turehemu Baba. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Riko rado rabasika. Yesu, tunaomba rehema. Riko rado rabasaya. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Riko rado rabasaya. Riko rabasika rabasaya. Rando rabasaya. Riko rado rabasika. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Riko rado rabasaya. Rando rabasiko rabasaya. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Riko rado rabasika. Huo mzigo wa maombi, huo mzigo wa kuomba, huo mzigo wa kuomba, huo mzigo wa kuomba uingie ndani mwetu, huo mzigo wa kuomba uingie ndani mwetu, huo mzigo wa maombi.